Mgeni wetu wa leo anakuwa ni mchungaji, tuweze kusikia kutoka kwake maoni yake kuambatana na swali yetu ya leo.
Naam.
Mchungaji, karibu tena sana katika kipindi na ninafurahi kufika kwako.
Naam. Nashukuru. Nashukuru.
Asante tena sana.
Asante.
Mchungaji wetu ni Apostle Alphonse Kioko kutoka God's Empire Empowering Church upande wa Kayole.
Naam. Naam. Naam.
Amen.
Naam.
Washirika pale
Wazuri.
wote wako salama na wapendwa wa kanisa.
Nashukuru Mungu. Wazuri.
Amen. Na ninawashukuru asubuhi ya leo kwa sababu wamekupatia nafasi tuweze kuwa pamoja asubuhi ya leo.
Asante. Naam. Naam.
Amen.
Naam.
Na tulipozungumza kwa simu uliniambia kwamba katika kanisa yenu mko katika wakati wa kufunga na kuomba.
Mm. Tuko katika maombi. Kwanza asante kwa fursa hili kunikaribisha kwa studio.
Amen.
Ni kweli tuna msimu wa mwezi wa Januari tuna maombi siku 21 na watumishi wa Mungu tunamaliza 30 days tukiomba na kufunga.
Amen.
Naam.
Amen. Kwa hivyo ninajua uko katika roho, kwa sababu uko katika nafasi ya kufunga na kuomba, uko katika roho, na najua swali ya leo tutaweza kuitatua vilivyo.
Naam. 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 Naam.
Tuanzie hapa.
Naam.
Mbona inafika mahali watu wawili walikutana kwa sababu wanapendana, wakaamua wanataka kukaa pamoja kwa sababu wanapendana, wameingia katika ndoa na wameingia kwa nyumba moja, sasa hawapendani, wanatishiana.
Naam. Mm. Naam. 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 Naam.
Inakuwa ni kwa nini mchungaji inafikia mahali kama ile?
Nafikiria kwamba nikiongea ni kwamba lisemwalo lipo na kama lipo laja. Ni wachache mno watakayetoka alafu wasema kwamba haanza kutishia maisha kwamba ataondoka. Pengine anatishia maisha kwamba ataenda. Hakuna mahali pazuri ambapo hapakaliki. Mahali pazuri pana watu wanakuja na wanakaa pale. Hivyo ukiona mtu kwamba wengi wao, ukiona mtu akisema kwamba anaomba kuondoka ama pengine hataki kukaa kwa ile ndoa, lazima kuwe kuna tatizo pale. Basi ni vizuri uangalie kiini cha usemi ule ni nini. Maana mtu hawezi kuamka tu asubuhi alafu aseme kwamba ndoa hii sitaki. Maana hali kabla aolewe kuna kiapo aliapa mbele za Mungu na mbele za watumishi wa Mungu, pengine kwa harusi ama katika utamaduni fulani. Basi yale mambo ambayo aliapa pale ndiye anamsaidia kukaa mahali pale ndani. So kama anasema kwamba anatishia kuondoka, kuna wengine wanatishia kuondoka kwa sababu wanataka kucontrol wewe. Kuna sababu mbili hapo. Kuna mtu anatishia kuondoka kwa sababu kuna shida katika ile ndoa. Kuna mwingine anatishia kuondoka kwa sababu basi kuna mambo ambayo anataka kucontrol na anaona kwamba anataka uwe subject kwake, ama pengine subject kwake, ama pengine akutumia kama remote, hakuongoze kulingana na pile.
Anataka mzee akuwe subject. Ehe. Ehe.
Kuna mambo anataka awe kinara wako, lakini wewe umekataa.
Ehe. Ehe.
So anaona kwamba kipengele atakachotumia ni kwamba ni kukutishia kwamba mimi naenda kwetu.
Ehe. Ehe.
Maana ukisikia hivyo utasikia kwamba sitaki aibu, lazima nimpembeleze, lazima nimpe kila anataka. Kuna watu wengine wanatumia njia mingi sana kushinda. Lakini kama basi ni shida iko pale, ndio namwambia kwamba unaomba kuondoka, hapo inaweza tatuliwa. Lakini kama ni kumtishia maisha ile control, basi hiyo si vyema na ni dhambi mbele za Mungu.
Ni kweli.
Naam.
Kuna mahali imefika unapata watu hata wale ambao wako katika kanisa wanafika mahali wanakaa ni kama wanataka kujustify neno ya Mungu, ya kwamba vile ambavyo imesema katika neno ya Mungu ni ya kwamba watu wawili ambao wameingia katika ndoa na wameshikanishwa katika madhabahu hawafai kuachana.
Naam. Aha. Naam.
Lakini unapata sasa imefika mahali watu wanaanza kusema hapana, ikienda hivi mimi ninaweza nikaondoka, ikikula hii kona mimi sikuwa nimetarajia hiyo, mimi naweza nikatoka.
Mm. Mm.
Tupate kusikia asubuhi ya leo mchungaji, watu wameingia katika ndoa na wamefunganishwa na mchungaji mbele ya umati na mbele ya Mungu, wanaweza wachana?
Naam. Mm. Mm. Naam. Hiyo ni swali nzuri sana, maana hiyo ndio msingi ulio bora kuangalia katika ndoa. Kabla hujaolewa kuna maneno ambayo mtu huwa anaapa, na wengi wao wako na upesi sana kusema yale maneno, lakini ajui ya kwamba pile umetamka hapa, mbingu imefunguka na dunia imefunguka. Ukisoma kitabu ambacho ni cha Deuteronomy 23 verse 23, inasema kimombo ya kwamba you shall be careful to perform what goes out from your lips, just as you are fluently forward to the Lord your God.
Yes. Yes. Uh-huh. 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 Uh-huh.
God what you have promised.
Uh-huh.
Jesus said that every careless word that men shall speak, they shall lend account.
Uh-huh. Uh-huh. Mm-hmm. Every careless.
Every careless word, neno lolote ambalo umelitamka kwa mzaha, utahesabiwa hiyo neno. Na ndio unaona kwamba heri kuvunja uhusiano kuliko kuvunja ndoa.
Mm-hmm.
Ndoa ni covenant. Ndoa ni institution ya Mungu. Ndoa inaheshimika na Mungu.
Ni maafikiano na pia ni kitu ambacho umeapa mbele za Mungu.
Ndio. Ndio.
Na kwa hivyo ni vizuri sana wakati ambapo unaingia kule ndoa, uwe makini sana kuingia pale ndani.
Mhm. Mm.
Isemi ya kwamba hakuna shida, maana mwanadamu aliumbwa na undogo.
Ndio.
Hiyo inamaanisha kwamba kuna shida itakayopatikana pale.
Mm. Mhm.
Lakini kuna njia mingi za kusolve ile shida.
Mhm.
Si kuwa na shida si kumaanisha kwamba uamke kesho uende.
Mhm.
Maana hakuna mtu perfect.
Mhm.
Na kwanza wewe uliyekuja kwa ile ndoa utasaidia mchumba wako kuwa perfect.
Ndio.
Maana wawili wana maana kuliko mmoja. Kwa hivyo inamaanisha kwamba si vizuri kutumia ile kipengele kutishia ule mtu maisha.
Ehe. Mhm.
Na kama shida imepatikana, pia ni vizuri kuitatua.
Ndio. Mm.
Na nisema hivi, ni vizuri nisema hapa hewani kwamba kuolewa na kutokuolewa ni optional.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Kuolewa na kutokuolewa ni optional.
Mhm.
Na hakuna Mungu amekuambia uingie kwa ndoa, ni wewe umeingia.
Mm.
By the way, for information, unaingia kwa ndoa kwa sababu ya pendekezo zako. Unakataa kuingia kwa ndoa kwa sababu ya pendekezo zako. Kwa hivyo ile njia ambalo umechagua ni vizuri kujua kwamba ina matokeo yake, ina consequences zake.
Mm. Mhm.
Ukiwa umeolewa kuna matokeo yake.
Ndio.
Ukiwa hujaolewa kuna matokeo yake.
Mm. Ndio.
Na kila mahali kuna shida.
Ndio.
Kwa hivyo utavumilia ile shida ama basi utaibeba.
Ndio.
Kwa hiyo maana nimeona kwamba mtu anaingia kwa ndoa, mwaka hujaisha anatishia kuondoka.
Mhm. Mhm.
Unashangaa mbona ni yeye akatengeneza ile ndoa?
Mhm.
Mbona ni yeye akasema anataka kuolewa?
Ndio.
Mbona akakusanyisha watu?
Mhm.
Kuna mwingine pia utakuta kwamba kuna vitu zingine pia inachangia mtu kuondokea usalama wake.
Mm. Mhm.
Maana nikwambie vizuri, hautaniambia kwamba ndoa itakuwa nzuri kisha na maana ukae kwa ile ndoa uwawe hapo ndani, maana chetu ulipata kinasema mtaachana.
Mm. Mm. Mm.
Hii sielewi hapo, sielewi.
Ah, ndio.
Lakini sisi hatusaidii watu kuachana.
Ndio. Ndio.
Lakini wewe ndio utakayeangalia kama kuna destiny mahali umeingia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maana nikwambie ndugu yangu Ango, kile duniani tunatafuta duniani ni upendo.
Yes. Mm. Na
Hata watu waingia kwa ndoa sababu ya upendo.
ndio.
Watu hata niko hapa studio kwa sababu ya upendo.
Ndio.
Tunajua na wewe kwa sababu ya upendo.
Ndio.
Tunafanya biashara kwa sababu ya upendo.
Ndio.
Uko Kenya kwa sababu ulipendwa kuwa Kenya.
Ndio.
Kwa hivyo chochote tunafanya ni vizuri kiwe na matukio yake ya upendo.
Mm. Mhm.
Ya upendo. Kuna vitu zingine ambazo kama mwanadamu, maana si hatuwezi kusaidia utoke, lakini we kama mwanadamu utaangalia one ya kwamba kwa mfano kuna vipengele kama kwa mfano anakuja kwa mlevi, usiku wa manane amekuamsha, ni kukupiga mateke, kukuchukulia kisu, kukutishia maisha, ana haheshimu watoto, sio responsible, amekuwa mlevi wa kupindukia.
Amen. Mm. Mm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Sasa hapo hatukusaidia uondoke, lakini wewe na wewe na Mungu wako msaidiane, akusaidie uone kama utakaa utaondoka.
Mm. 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 Kama utaondoka.
Naam.
Pale umepata kusema ya kwamba kuna sababu mbili mchungaji, na najua wale walio pale nyumbani wanabarikiwa kwa kweli na yale ambayo unazungumzia siku ya leo na yale ambayo unasema.
Yeah, naam. Na. Mm.
Kuna mambo mawili ambayo yanafanya mtu atishie.
Mm. Aha.
Ya kwanza inakuwa ni ameona ile hali ambayo iko pale katika ndoa yake ama katika ile ndoa haimpendezi, na yale mambo yanafanyika pale yanamfanya katika moyo wake aone ni heri atoke aende kuliko kukaa pale.
Mm. Yes. Mm. Naam. Mm. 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 Naam.
Kuna mwingine anatishia kwa sababu anataka mzee akuwe subject, a control mzee kwa sababu ya sababu moja ama ingine.
Mm. Aha. Mhm. Mm.
Nipate kujua kutoka kwako mchungaji, mtu atajuaje basi ya kwamba huyu dada amekuja kwangu kama mchungaji na amekuja kutafuta usaidizi kwa sababu ya ndoa yake na anasema anataka kuondoka?
Mm. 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 Mm.
Wewe kama mchungaji unaweza aje kujua huyu dada ile sababu inamfanya atoke ni sababu nzuri, ni sababu kuu?
Mm. Mm. Naam.
Mm.
Nafikiri mchungaji yeyote ambaye nitazama mahali popote ama mtumishi wa Mungu, wakati ambapo kama pale kanisani tuna wakati ambapo ni wakushauri, kupatiana mashauri kwa familia.
Mm. Mm. Mhm.
Wakati dada anakuja kwa ile ofisi ama anapotembelea mtumishi wa Bwana, cha kwanza nafikiri kwamba mtumishi wa Mungu ana ndiali yake, ana kitabu cha kunakilisha yale mambo ambayo anasema.
Mm. Mhm. Ndio. Mm.
Unaandika chini yale ambayo amesema, yale ambayo yote amesema.
Mhm.
Basi akiwa amesema yote, unaangalia kama yana uzito wote.
Mm. Mhm. Mhm.
Kama kwa mfano anaweza kuambia kwamba huyu mwanaume anakuja usiku, huwa anachelewa kazi, unamuuliza anatoka kazi saa ngapi? Saa 2.
Mm.
Anafika kwa nyumba saa ngapi? Saa 3. Na mimi naona unaangalia vipengele zile ambazo ameweka pale kama siko maana.
Mhm.
Kama siko maana, unamweka kwa category ya kutishia maisha ya kuondoka tu bila sababu.
Mm. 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 Mhm.
Basi anaposema kwamba pengine yeye ni wa vita, yeye sio responsible, yeye ni mlevi, hafanyi chochote, haya unaangalia unakuta kwamba ni mazito.
Mm. Mm. Mm.
Hizo ni lessons ambazo ziko na umuhimu.
Mm. Mhm.
Sasa utaweza kuweka category unajua kwamba huyu utamsaidia kipipi, wale huyu utamsaidia kipipi, kulingana na vile amejieleza kwa ofisi.
Mm. Mm. Mhm.
Maana kitu ya kwanza ni hiki, kama Wa Bwana, usaidie watu kuachana, wasaidie watu kurudiana.
Ndio.
Lakini kama anataka kuondoka ni kivyake, kama anataka kuishi ni kivyake. Maana huyu mtu aliyechangua ni yeye mwenyewe alichangua, akuchanguliwa. Na kabla mufikiane kuoa, basi nilikuwa nafikiria kwamba kulikuwa na courtship, ile engagement. Na tunasema kwamba ni vizuri uchukue muda mrefu kuelewa mchumba wako, shida za kwake. Tunasema merit and demerits za kwake. Kama pengine ni wa hasira, jua kwamba anaolewa na mtu wa hasira, hata badilika pale ndani. Maana hata kama anabadilika tu muda huu mnaoana, bado zile shida iko pale. Ni vizuri uelewe na weakness ya mtu, uzuri wake, unajua kwamba utakapokuja ndani unakuja kumsaidia na kumjenga.
Lakini kuna mahali ambapo imefika, mchungaji, ningependa nisikie kutoka kwako. Mbona basi inafika mahali watu wawili wanawachana? Na je, watu hao wawili ambao wamefika mahali wameamua wanaweza achana, kuna kitu ambacho inaweza ikafanya ile upendo walianza nayo, ile commitment walianza nayo katika hiyo ndoa irudishwe na waweze kuwa pamoja?
Asante. Naam, nashukuru sana. Ile muhimu ni kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kubali kuolewa akiwa hana commitment.
Ndio.
Hakuna mtu anaweza kubali kuolewa akiwa hapendi mchumba wake. Wale watu lazima tuelewa kwamba walikuwa wanapendana.
Ndio.
Lakini unapoingia katika ile ndoa, unakuja unakuta kwamba kuna shida mbalimbali zimeanza kutokea pale ndani. Na zinapoanza kuwa pale ndani, zinakuja zinafanya weakness of commitment. Kwamba mlikuwa mna commit, alikuwa anajitoa kwako, alikuwa anakuheshimu, anakuta kwamba amekuondokea. So lazima tuangalia kwamba ndio dada anatishia kuondoka. Na 68% ya wale wanatishia kuondoka wana sababu za ukweli pale ndani. Hata kama kuna wachache wanatishia tu ili wa control. So lazima uangalie ni shida gani inafanya dada kuondoka. Hata si dada anatishia kuondoka, hata mwanaume pia wao wanatishia kuondoka kwa ile ndoa.
Wao wanafika mahali wanatishia.
Wanaume wangapi leo hii wamechukua mfuko na nguo zake na akaondoka. Na akaacha mtoto na watoto na wazazi pale. Akaacha mke wake na watoto wako. Nyumba zingine ambazo zilikuwa zinalipwa na wanaume, mwanaume ashaenda. Ama anaenda kwa nyumba single, akatoka one bedroom ama two bedroom. Kwa hivyo si mwanamke peke yake anatishia kuondoka, hata mwanaume anatishia kuondoka.
Ndio.
Lazima waliwe ni nini? Kwa hivyo mojawapo ambaye inachangia sana, unakuta kwamba mmoja wao hatosheki ile ndoa, ni wakati kunakuwa na vitu na kwamba physical and mental abuse. Unakuwa physical and mental Yes, abuse.
Physical and mental abuse.
Hizo vitu unakuta kwamba kwa mfano tusema kwamba kama ni mchumba wako, sana sana mwanaume anakuja nakataa kuchukua ile responsibility. Anakuja kwa mfano akiwa mlevi, anakuja pale mbele ya watoto anakupiga, anakuja anakufanyia madharau mbele ya watoto, anakuaibisha mbele ya familia yako. Hata wewe mwenyewe hata kama ulikuwa na kipengele cha commitment, unasikia ile ndoa imeanza kukosa ladha. Hiyo ni mojawapo ambao wote ambao kuna familia waangalie jambo hilo. Kwa hivyo unapokuja ndoa si heroism, si kwamba hati utanijua, si kwamba kifua changu ni kikubwa, si kwamba mimi mwenye vita. Obvious, unajua mwanamke na mwanaume, mwanaume ameshinda mwanamke vita. Mbona wewe mwenyewe upige mke wako vita? Na kama una commitment kwake, mbona umpige?
Ndio.
Mbona umheshimu mbele ya watoto? Kuna wengine wanakuja pia na kutusi mbele ya watoto. Anakuja na kufanya madharau mbele ya watoto. Unampigia chakula kizuri akuli. Anakufanya madharau mbele ya watoto. Ile ndoa imekosa commitment na imekosa upendo. Mwanamke ataonyesha mwanaume upendo kama yeye mheshimu.
Ni kweli.
Lazima mahali kuna upendo kuwe kuna heshima. Ile ingine ambayo nimeangalia ni mambo ya unakuta kwamba Naam.
Na vile vile kabla tutoke pale kwa physical and mental abuse, ninapata kujua kwamba pia kuna wale akina dada ambao pia wana abuse mabwana zao kwa njia ya, umesema mental, yani kwa njia ya mafikira.
Naam.
Unapata anamuonesha mzee madharau kwa njia ya kumwambia mzee hana maana, kwa njia ya kumwambia yeye si mwanaume kamili. Unajua yale yanasumbua mwanaume akili. Kufika mahali unaambia mume wako yule ambaye yeye anajivunia kuwa mwanaume wako, mzee katika ile nyumba, unamwambia yeye si mwanaume wa kutosha na mambo kama yale.
Naam. Naam.
Kwa hivyo pia ninajua hiyo physical and mental abuse, ile vita ya kiakili. Najua pia kuna vile ambavyo mwanamke akikosa kuchunga anaweza akamsumbua mwanaume kwa njia ya mawazo.
Inaitwa nagging wives, eh? Nagging wives. Hawa ni watu ambao unakuta hata wanaume ofisi imefungwa saa 1 ya kampuni, lakini anaenda mpaka usiku, anafanya kazi usiku kwa sababu anakuwa tortured. Kuwa tortured ni kumoverload. Unakuta kwamba umeleta vitu mingi, unajua mshahara wake ni duni, unataka vitu afanye instantly ama umheshimu, na pia unakuta kwamba umwamini.
Na ile responsibility ambayo inakuwa mingi pale. So ni vizuri kila mtu, mwanaume aangalie na mwanamke pia angalie.
Ndio, ndio.
Ile ingine ambayo nimeweza kugundua ni ya kwamba ni wakati kunakuwa na inaitwa cheating and infidelity. Unakuta ya kwamba kuna udanganyifu pale ndani na hakuna uaminifu.
Hiyo ni mojawapo ya zile ambazo zinafanya ndoa zivunjike.
Zile sugu ni zile sugu zinachangia ndoa kuvunjika. Maana hakuna kitu kibaya kama mwanamke kujua anadanganywa na mwanaume, ama mwanaume kujua kwamba dada niliyekuwa naye amekuwa akinidanganya. Kwa hivyo ni vizuri muwe wazi kwa ule mwingine. Kwa mfano kama umechelewa kazini, kwa wazi nitachelewa. Mbona usimtextie ujumbe mfupi mwambie my dear, nitachelewa kidogo. So niwie radhi. Niko kwa jam. Wengine anakuambia kwamba niko Kakamega na sasa wakati wanaongea kwa Kericho. You see? So kuna dada fulani ambaye alinunua simu na mume wake. Na hiyo simu ikaweka track. Akatrackiwa simu. Na hakujua kama imetrackiwa hiyo simu. Akawa kwamba anadanganya. Yeye mwenyewe badala ya kusema niko Kisumu, badala ya kusema yeye ako huko Nairobi, alikuwa Kisumu. Badala ya kusema mimi niko Kisumu, simu inakuwa tracked ako ni wengine. So hiyo udanganyifu unakuta kwamba unaleta dhambi, na dhambi inafanya hamusielewane. So ni vizuri kuangalia hiyo. The other thing ni kwamba unakuta mlikuwa mnapendana, lakini kwa sababu ya kuingia kwa ndoa umeanza kupenda pesa sana kuliko mchumba wako.
Kuna watu ambao wanaingia
Kuna watu wanapenda pesa, hata ukiongea na yeye anakuuliza na umekuja na pesa zangu. Ukiingia kwa nyumba tu badala kuchukua koti aweke kwa wardrobe ama aweke kwa bedroom ama pale pazuri, kwanza anaulizwa na umekuwa na ile pesa.
bila Ndio swali ya kwanza.
Yaani topic yake, subtopic yake ni pesa. Hakuna kitu kingine. Si ulitoka hapa asubuhi?
Hawezi taka kujulia hali.
I say anakuambia pesa umekuwa nazo. Kama una chapter closed. Hakuna hadithi nyingine. So amependa pesa kuliko uhusiano. Na hiyo itachangia kuvunja. Ni kidogo tu nasema, lakini hiyo ni kitu ambacho kimechangia sana katika.
Pia unapata kuna pale kukukata mchungaji, kuna akina dada wanasema, nimepata kusikia wawili watatu wanapata kusema ya kwamba kama ni hizo pesa huyu mzee anatafuta, sasa hata sizitaki, kwa sababu mzee hapatikani kwa nyumba, he is never at home.
Naam. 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 Aha. Aha, aha. Halafu mwanaume anafanya mke kuwa asset.
Na akiulizwa na mke, mbona sweetie hauko kwa nyumba? Si ninakutafutia pesa, si ninatafutia hii familia pesa. Yaani yeye jukumu lake kubwa ni kutafuta pesa. Na hiyo ni swali nzuri tunafaa tuangazie mchungaji.
Naam.
Kama kutafutia familia pesa inafaa ifike mahali iwe ni kupindukia mpaka hupatikani kwa nyumba yako anymore, huonekanangi.
Mwanamke anaamini mwanaume ni security yake. Na ndio unaona kwamba mwanamke haolewi na mwanamke, anaolewa na mume. Mume inamaanisha kwamba responsible person, mtu atakayekuletea ulinzi. Mwanamke anaamini mwanaume ni security. Unakuta ya kwamba hata ukimwambia usiku wa manane tuende kilomita 40 usiku wa manane, mtaenda na yeye. Maana najua mwanaume ni security. So we mwanaume ni vizuri uwe available kwa familia yako. Na pamoja na kutafuta pesa, value familia yako sana. Heshimu familia yako. Nikwambie hivi, familia yako hakuna mahali itafika kama wewe mwenyewe hujaisaidia. So ni vizuri ubalance yote, take your time with your family. Enda na wao, msikize. Kuna wengine ambao wana humiliate, unakuta kwamba ukiongea mbele yake, akisimama mbele yako, kazi yake ni kukudunisha. You are good for nothing. Akisimama mbele ya umati, anakutusi, anakuepisha. So naye mwanamke apendi hivyo humiliation. Hiyo mambo ya kwamba down looking, unamuona yeye ni good for nothing. Yaani hakuna kitu. Alikupia tu watoto ni sawa tu. Hakuna kitu kingine unataka kutoka kwake. Now they don't like that. Na mahali kuna upendo, solution hii yote. Hakuna mtu ashapendwa akataka kusucceed. Huo umesoma, hujasoma, hakuna mtu ameshaonyesha upendo akataa kufaulu kwa jambo lolote lile.
Hakuna mtu.
What we need to do, tuweke ndikili zetu chini, pesa zetu chini, tupendane. Hawe na kasoro za kwake, mpende na mheshimu. Mungu atakubariki. Na pia weakness yake wacha kutoa nje. Kuna wanaume wengine unakuta ya kwamba akirealize weakness ya mke wake, anakimbia kwa kakake, anakimbia kwa wazazi wake. Unakuta dada mke wako ukienda naye kule ushaku anajulikana kama 1 plus 1 is equals to 2. Eh? Yaani maana uliwapachika information mbaya. So ni vizuri wakati wote mke wako akana kasoro ndio msaidie. Ndio maana mko wawili. Mume wako akana kasoro msaidie.
Amen.
Maana nikwambie, ukiambia mtu wa tatu mambo ya ndoa yako, hata kusaidia, atakusaidia kuvunja. Na nikwambie Heri aliye naye kuliko ambaye hana.
Amen.
Naam.
Amen.
Naam.
Wow. Hey, asubuhi ya leo mchungaji, najua kuna wengi pale nyumbani wanapata kusaidika tena sana.
Naam.
Na nimefurahi kwa sababu tumepata kuangazia sababu kadha wa kadha ambazo zinasababisha ndoa nyingi kuvunjika. Na ninajua wengi wamepata kusikia, lakini nimebarikiwa kwa sababu pale tumezungumzia ile physical and mental abuse, ile kupiga mtu ama kuongelesha mtu kwa njia ya kukosa heshima ama kwa matusi.
Naam. Yes. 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 Aha.
Hiyo tuachane nayo.
Yes. Yes.
Vile vile kutoka nje ya ndoa. Hiyo ni jambo nyingine ambayo inafanya ndoa nyingi ziweze kuvunjika.
Yes.
Na vile vile kuweka pesa mbele kuliko familia inakuwa ni jambo ambayo inafanya familia nyingi zinakosa ile nguvu ya kuweza kusimama.
Naam. Ah. Naam.
Na umesema kitu kizuri, ukimpenda mtu ata succeed.
Naam. Naam.
Ni kumaanisha katika ndoa, wewe mume pale nyumbani, ukipenda mke wako ata succeed kuwa mke wako.
Kweli. Kabisa.
Na wewe mke pale nyumbani ukipenda mme wako ata succeed kuwa mme wako.
Naam, naam. Naam.
Na hakuna mtu mwingine ambaye ako pale kama sio nyinyi wawili mnaweza mkasaidiana.
Naam.
Amen.
Naam.
Asubuhi ya leo najua tulikuwa tunazungumzia wale ambao wanafika mahali wanaamua wanataka kutoka. Na najua kuna wengi mchungaji asubuhi ya leo wanatazama na labda katika ndoa zao hawana amani ama hawana furaha ama yani ile raha walianza nayo ilipotea.
Naam.
Tupate kuwaombea na tuwarudishe kwa mapenzi ya Mungu, na tuombe ya kwamba watapata amani katika ndoa zao.
Amen.
Na mwaka huu wa 2016, kwa sababu bado tuko katika Happy New Year, ndio mwaka umeanza, mwaka huu waone mabadiliko katika ndoa zao.
Naam. Naam.
Amen.
Mimi nashukuru sana. Yote funika na upendo.
Amen.
Yote funika na upendo.
Amen.
Na nikwambie hakuna kitu ambacho ni kigumu. Pakiwa na upendo, where there is love, there is breakthrough.
Amen.
Kuweka upendo na ufunike chochote amesema na upendo na umsamee.
Amen.
Maana mahali kuna upendo kuna kusameheana. Na usisikise ya watu, sikise ya kwako.
Amen.
Usisikise ya watu, sikise ya kwako. Na unajua kwamba wanasema juu yako maana wewe uko nayo.
Amen.
Na lisemalo lipo. Kwa hivyo ukiona wakisema, huwezi sema kitu ambacho hakuna. So ni vizuri tuchunge. Kama kwa ndoa, chunga ndoa yako.
Amen.
Kama uko na mchumba, mheshimu na mwende kwa njia ambazo za Mungu. Zaidi ya yote, mpende kwenda kanisani, kwenda kuomba na kutubu.
Amen.
Maana Mungu zaidi ya yote anaweza.
Amen.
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 Tuwakabidhi wale ambao wanatazama alafu.
Asante. Wacha tuweze kuombea katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu tumenyoosha mikono yetu Bwana, tukinyoosha mikono yetu Bwana kwa watazamaji wetu mahali popote walipo, naamini kwamba Bwana unawajua vizuri. Kama kuna mtu anayepitia ugumu katika ndoa, ugumu katika watoto wake, ugumu katika mchumba wake, ugumu katika maisha ambayo anapitia, Baba, tukiwa katika mahali hapa kwa runinga hii ya QTV, tunatamka ushindi wa uponyaji, ukaponye hiyo ndoa katika jina la Yesu Kristo. Huu ni mwaka ambaye ni wa mafanikio. Huu ni mwaka Mungu utaenda mbele yao. Kitabu cha Isaia 45 mstari wa 2 unasema tusiongope, utaenda mbele zetu. Enda mbele ya hiyo ndoa, enda mbele ya huyo mume, enda mbele ya huyo mke, enda mbele ya huyo mtoto. Na Bwana usikubali aweze kwenda kando, wasaidie kuwa kitu kimoja, maana ni wewe uliunganisha ndoa, na tunajua kwamba ukiwa ndani yetu sisi ni washindi. Hivyo Bwana, siku ya leo tembelea mtu na umtende mema katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen, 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 amen.
Amen and amen and amen. Mchungaji, thank you so much kwa kuweza kuja na kuwa pamoja nasi asubuhi ya leo na kuleta baraka za 2016.
Asante. Asante, asante. Asante.
Tumeanza 2016 kwa ushindi.
Hata mafundisho kama haya, kwa sababu hatuwezi ongea katika hewani.
Ehe. Ni ukweli.
Mafundisho kama haya tuna CD pale kanisani.
Ehe.
Hizi CD unaweza kupata, usikize, sitaponya mtu. Hata unaweza kununulia mtu kama gift. Na kwa hivyo basi CD kama unataka unaweza kusipata, maana tunapelekea watu mahali popote walipo. Kuna namba ambayo unaweza kutuma, kuchukua namba hii upate CD yako.
Ehe.
CD hatulipishi chochote, unapata bure tu.
Ehe.
Ya maana ni kwamba tunupige simu useme nahitaji CD hiyo munikabidhi.
Amen. Ehe. Ehe.
Na hiyo namba nafikiri anaweza kupatiana na Mungu atakuwa mwaminifu.
Amen. Unaweza. Unaweza.
Hii namba ni 0 7 1 3 3 1 3 5 7 2. Kimombo ni
0713.
31 35 72.
31 35 72.
Yeah.
0713 31 35 72.
We mkariri.
Ninaomba wamepata kuisave hiyo namba.
Asante.
Na najua wengi watakuwa wanapiga ili waweze kusaidika katika ndoa.
Asante. Asante, asante, asante.
Thank you so much mchungaji kwa kukuja.
God bless you.
Mungu akutendee mema na tuko pamoja.
Yes. Yes. We respect you a lot.
Tutaendelea kusaidia familia katika kipindi cha Live.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Amen.
Hongera.